Naam, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Ndugu zetu waandishi wa habari, ndugu zetu Waislamu, ndugu zetu ambao mnatuangalia kupitia vyombo hivi, ni kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Kama mnavyojua leo ni siku ya Idi, na Idi ni siku ya kula na kunywa, siku ya kukaribishana, siku ya kukirimiana, siku ya kufurahisha Waislamu kuwa pamoja. Alhamdulillah, katika jiji letu la Mbeya, ndugu yetu Amur Sumri, Mwenyezi Mungu amempa uwezo, amempa neema hii ya kutukaribisha, na alhamdulillah Waislamu wote, yani Waislamu wote, nikisema wote wote wa jiji la Mbeya tumejumuika pamoja kupata chakula cha mchana hapa nyumbani kwake. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amlipe kheri kubwa, na huu ndio Uislamu na hii ndio sikukuu. Hajabagua dini, hajabagua mtu, watu wote tumealikana kwa pamoja hapa. Tuko watu wa dini mbalimbali kama mnavyoona, tumeshirikiana kwa pamoja katika hili, katika kuonesha mshikamano wetu, katika kuonesha kwamba dini yetu ya Kiislamu ni dini ya pamoja, dini ya upendo na dini ya mshikamano. Ndio maana tumekuja kwa pamoja, akatualika wote. Alhamdulillah, naona mmeona jinsi gani ambavyo chakula kimekuwa cha kutosha. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumpa hiyo nafasi ya kutuita, na Mwenyezi Mungu amlipe kheri nyingi kwa ile ambalo amelifanya. Imekuwa ni changamoto hata wenzetu maeneo mengine waone kwamba kuiga mfano wa Mbeya.
Usia wangu kwa Waislamu wote pamoja na Watanzania kwa ujumla, tumetoka kwenye kozi muhimu sana ya Ramadhani: upendo, utulivu, mshikamano, utii wa sheria bila shuruti. Jambo kubwa sana hilo. Ikiwa umemtii Mwenyezi Mungu ukaacha chakula chako, kinywaji chako, na hali ya kuwa una uwezo wa kula chakula kile, lakini utii ule na sheria ya Mwenyezi Mungu jinsi ulivyoisimamia, basi jambo lile tuondoke nalo na tulirudishe katika jamii na maisha yetu ya kila siku. Tukifanya hivyo, tutapata Mbeya iliyokuwa sawa sawa na Tanzania yenye amani na utulivu.
Mwezi wetu mtukufu wa Ramadhani ulikuwa ukisisitiza sana masuala ya umoja, upendo, ushirikiano na majirani wa aina zote waliotajwa katika vitabu vyetu vya Kiislamu. Jirani yako anaweza kawa Muislamu na ni ndugu yako, huyo pia ni jirani. Jirani yako anaweza kawa si Muislamu naye jirani yako. Vile tulivyokuwa tunashirikiana wakati wa mwezi wa Ramadhani, ndio maana inatakiwa na leo sikukuu ya Idi tushirikiane kama tulivyokuwa tunashirikiana. Mafunzo tulikuwa tunayapata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mengi mno. Miongoni mwake, mwezi ule unatufundisha kuwa wamoja kama wanadamu, si kama waumini tu, kama wanadamu. Na hii kama wanadamu inaondoa ile dhana kwamba tushikamane waumini tu wa hiyo dini ya Kiislamu. Hapana, kwa sababu hata yule ambaye si Muislamu akikuona una tabia nzuri, unamkaribisha, unampenda, anaweza kavutika kuingia katika dini yako. Kwa hiyo tumefundishwa sana masuala ya kupendana bila kujali imani zetu tulizo nazo, na ndio maana mafunzo yetu hata asiyekuwa Muislamu ni lazima tunawajibika kushirikiana naye vizuri. Kwa hivyo sikukuu yetu hii ya leo inakuja kutafsiri tulichokuwa tunajifunza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ya, jambo hili ni zuri. Tunamshukuru sana ndugu yetu Amur Sumri ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Sumri kutualika. Ametualika siku ya leo hapa watu wengi pasipo kujali dini wala itikadi, na ni jambo ambalo tunapaswa kuliigia na kuliiga mfano wa Tanzania wote, kwa sababu ni swala la upendo, kukaribisha wenzio wakati huu wa sikukuu hii ya Eid. Tumejisikia furaha na tumejisikia tu wamoja, na kwa namna hiyo tunakuwa tunaijenga nchi yetu kuwa ni nchi ya wamoja na nchi ya pamoja. Ni jambo zuri sana.
Alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuingia katika siku adhimu ya Eid, Eid al-Fitri. Tunaweza kualika watu leo, alhamdulillah, si katika ufahari bali ni katika kutimiza neema ya Uislamu, kwa sababu Uislamu unataka watu wajumuike kwa pamoja. Alhamdulillah, ni mapenzi ya dini yetu kuwakutanisha watu kama hivi. Kwa hiyo hata watu nashukuru wametupa heshima kubwa, mwitikio umekuwa ni mkubwa, tumepata watu mbalimbali na wa dini tofauti na sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo ni itikadi ambayo kila mwaka watu wanatekeleza mambo haya, lakini sio itikadi yangu mimi kama Amur, bali ni katika Uislamu. Kwa hiyo nategemea inshallah iwe ni sababu pia ya kukutana na kujuana pia na watu wengine, lakini na kuendeleza pia mshikamano na umoja katika dini yetu inshallah, na hata katika dini nyingine pia, kwa sababu sisi hatuko kwa ajili ya dini moja inshallah, tuko kwa ajili ya kuunganisha umma wote uwe kitu kimoja. Kwa hiyo alhamdulillah, nimshukuru Mwenyezi Mungu, lakini nawashukuru waandishi kufika kwenu, nawashukuru pia Waislamu na Dini nyingine pia walioweza kufika hapa, kwa kweli tumepata heshima kubwa. Kwa hiyo tunashukuru sana.